Naomba leo nikupe maswali matano ambayo kila mwanaume, kila mume, sorry, sio mwanaume. Wanaume wanaweza kawa ni wanaume lakini sio hawajaoa. Nazungumza na wanaume waliooa. Maswali matano kila mume kujiuliza. Maswali matano ya kila mume, yani aliyooa, mwenye mke kujiuliza. Haya maswali matano natamani kila mwanaume ambaye ameoa ajiulize. Lakini ninatamani kila mwanamke anayenisikiliza ambaye ameolewa achukue hii video aisikilize, alafu awaze mume wake haya maswali kweli amewahi kujiuliza, ili aweze kumuuliza au aweze kumpa hii video mume wake ajiulize haya maswali. It will be for your betterment. Itakuwa ni kwa ajili ya uzuri na manufaa ya ndoa yenu. Swali la kwanza, jiulize wewe mume, je, nina muda wa kutosha na mke wangu? Je, nina muda wa kutosha na mke wangu? Jiulize, mke wangu anafurahia muda nilionao na yeye? Ametosheka? Kuna mtu ananiangalia hapa anasema, hivi unajua wanatosheka gao. Lakini hebu jiulize, ana muda wa kutosha na wewe? Je, wewe umetoa muda kumsikiliza, kuwa naye, kuongea naye, kutoka naye, kukaa naye faragha? Unafikiri una huo muda? Kama hauna huu muda, mume, fanyia kazi hili jambo, kufanya familia yako na ndoa yako iwe na furaha. Swala la pili, je, nina muda wa kutosha na watoto wangu? Huwezi kuwa na muda wa kutosha na watoto wako kwa kumaanisha ukakosa muda na mke wako, kwa sababu mke ni treasure yako kubwa, kwa sababu watoto wamekuja wamewakuta. Ukiona furaha yako imebadilika ikahamia kwa watoto, liko tatizo. Kwa hiyo jiulize, je, nina muda wa kutosha na watoto wangu? Watoto wangu wa kike na wa kiume. Je, watoto wangu wakiuliza baba yako ana muda na wewe, una uhakika wa kuwa na muda mzuri na baba yako wa kutosha? Watajibu nini? Watasemaje hawa watoto wako? Jiulize hilo swali, na ninaomba upate jibu, na ninaomba ulifanyie kazi hilo jibu. Swali la tatu, je, ninawaombea watoto wangu na future zao? Kwa imani ulionayo ya kuamini chochote kama ambavyo na mimi namuamini Mungu, je, unapata muda wa kufumba macho na kuwatamkia watoto wako baraka na kuwaombea Mungu awalinde masomo yao, akili zao, marafiki zao, mahusiano yao ya leo na ya kesho, na hata future zao? Unapata huo muda? Au unaombea biashara yako tu, au unaombea tu kazi yako tu, unasahau watoto wako? Hebu jiulize, hivi mimi baba kweli napata muda wa kuombea watoto wangu, wa kufanya dua kwa ajili yao, kwa ajili ya future zao? Wanapata huo muda? Ndio. Mara ngapi? Unaweza kuta kwa mwezi mara moja. Haitoshi, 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 haitoshi kabisa. Yaliyoko mbele yao ni makubwa na ni mengi, na shetani anawaandama usivyoweza kufahamu. Haitoshi. Swali la nne, je, ninatamani watoto wangu waje kuwa kama mimi kwenye kila kitu? Je, ninatamani watoto wangu waje kuwa kama mimi kwenye kila kitu? Kama hapana, kwa nini? Kama ndio, maeneo gani unatamani waje wawe kama wewe? Kama kuna maeneo ambayo uko tayari, maeneo mengine hauko tayari, why? Na swala la mwisho, je, wanangu au watoto wangu wana cha kujifunza kwenye ndoa yangu? Baba mwanaume, jiulize hili swali. Mume, jiulize hili swali. Watoto wangu wakikaa wakaulizwa na mtu fulani, rafiki yangu labda, mna cha kujifunza kuhusu ndoa ya baba yenu, wanasema nini? Kama kweli wakiwa honest, wanasema nini? Wanajibu nini? Fanyia kazi haya maswali. Ukiweza kuyafanyia kazi, I am very much sure ndoa yako itabadilika. Naitwa Dr. Chris Mauki.